Kuja Mofa, Mofa kuja. Nani? We, nani? Ah, nani sima. Nini inaendelea hapa? Ah, mbona mnabeba mtoto?
Nyinyi ni kina nani?
Ah, mtoto mnamfanyia nini?
Wewe sawa.
Hakuna mahali unaenda nani?
Jamani, tusibishana bishana na wewe sawa.
Bro.
Jamani, tusibishana bishana.
We,
Nyinyi kina nani? Oh.
nani? Na usijaribu kwenda na huyo mtoto, nakuomba tu nani?
Toka hapa. Hebu toka hapa.
Bro, unaenda wapi na mtoto nani? Wachana na huyu mtoto bro.
Nondokea. Nondokea wewe.
Bro, sikiza, sitakubali uende na huyu mtoto.
Hebu nondokea. Nondokea wewe.
Bro, sitakubali uende na sikiza bro.
Poa sana eh. Eh?
Bro.
Chini, chini kila mtu chini. Enda chini wewe, nani?
Bro, nimelala.
Enda chini wewe. Chini kila mtu. Chini kila mtu. Nyinyi kina nani? Nikwambia chini wewe. Nikwambia chini dadi. Nitakukata kata dadi. Chini wewe. Chini ndani.
The days are almost gone. The days are almost gone for them to do what they are planned to do. Only a few days. Only a few days. We are supposed to move very fast to this place. There are only like 2-3 days left before now they do whatever they want to do for something. Then they conduct a ritual. Yes. And now ritual is killing them. They are after their private parts. So we're going to move very fast. Kumaanisha, there's still something that is beyond the normal activities. Is now that thing of Illuminati.
Mwa wachana na Illuminati.
Yes. Yes.
Afanye mambo yake.
Let's see.
Wachana naye afanye mambo yake mwa.
There is something that is beyond the normal operation. Yes. So there's something that has been done to the child that is now even affecting the mother.
Kwa msitu.
Wapi? Ako msitu.
Eh, ako kwa msitu, hata tunapanga kumpeleka Uganda.
Alipelekwa lini? Mnaenda kwa umesikia sasa?
Tunapeleka Uganda leo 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 leo, tunapeleka Uganda leo leo, tunatoa kafara leo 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 leo, tunamtoa kafara leo, huyo tunamtoa kafara venye tulitoa babake leo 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 leo.
So I think Kakamega is now you see. Now. Out! Out!
No!
Out of your lazima utatoka.
Welcome to Kituo Smart KE TV manze. Pastor ameinsist sana tumlete where this hii kitu mahali ilianzia and we are here pastor. Sasa mimi according to me si tulikuwa hapa.
Okay.
Ona hii place. Tulikuwa hapa mimi
Director nisimamie juu ya light.
director simamia huku juu ya light. Ama tuko tu sawa? Tuko tu sawa?
Ndio maana nilisema huko.
So si tulikuwa hapa. Hiyo pikipiki ikatoka, ilitoka hapa wakati ilifika pale waliona ni kama tumeangalia hapa mbele, walitoa mtoto hii side yenye alikuwa, tulikuwa tumeangalia, wakamrudisha hii side yenyewe.
Yeah.
So I think the place is there, tunaweza tu walk, ni place ya kuwalk.
Na mlikuwa wengi?
Tulikuwa mimi na huyu jamaa wangu na huyu msichana. So ni kama tulikuwa tu wawili. Unajua vitu kama, unajua watu wengi walikuwa wana complain sana. Ati oh, mbona cameraman Kate hangeachilia kamera aenda achukue mtoto.
Sasa tungeachilia tu wa ile ilikuwa.
Tukiachilia kamera tu, hata better evidence ni kitu ya maana sana.
Nakumbuka the time nilikidnapiwa, kamera sikuwa nilitoroka nayo nikashukia mbali.
Hivi hata kwa polisi ukienda kuripoti kesi yote wanaulizanga evidence iko wapi. Sasa huyu kuacha kamera aenda achukue mtoto na akikatwa sasa akufe.
Hadi
Usikie panga imelima sasa Kate kwa shingo juu. Unajua mtoto wako maybe wa mharasi wamuue. Lakini mahali maybe kuna kitu lifaa waende wamfanyie.
Na mli attempt like kuscream.
Unaona? Tulijaribu hapa hivi shouting, watu walikuwa hapa lakini unajua watu wanaangalia tu.
Wako na nguvu pasta hao watu.
Lakini mnaweza tishia kidogo,
Pasta hao watu wako na nguvu, walikuwa na
Hata kama nyinyi si mlikuwa
mngetishia kidogo.
mapanga.
wawili na wao walikuwa wawili, si mungekimbia tu muwashike.
Mngetishia kidogo.
Sasa mama tulipigana hapa.
Wako na nguvu hao watu, siwezi kudanganya.
Wewe huyo jamaa si ulikuja?
Kama mmoja alitulemea, huyo mwenye alibaki.
Na kwanza walikuwa watatu ndo nakuelezea.
Mwizi ukimshtua tu atakuwa mimi nilimshtua.
Mbona wewe hukumshtua? Wewe si tumekuwa na Yesu umemshtua.
Eh.
Umemshtua akasema nini?
Ona tu venye kiburi yako naye mpaka aogopi polisi. Unaona?
Okay.
Huyu jamaa pasta, hao watu nguvu ya mtu ako nayo mpaka si ya kawaida.
Right. Ni mtu ame
Mtu hawezi walemea mkiwa wawili na ni mtu mmoja.
Ai, labda anakula ile nani,
Walikuwa nini armed like mapanga vitu kama hizo.
Alikuwa anapanga.
alikuwa anapanga, alikuwa na
But naogopa.
Hata mimi naenda hapa lakini bado acha nikuonyeshe wewe uende. Niseme ni hapo. Wewe umeona mbele watu na mapanga, umeona?
Yeah.
Umeona mbele mapanga? Angalia. Umeona pastor?
Nao pia walikuwa na
Sasa mtu ameshika panga, angalia venye huyo ameshika hivyo.
Hata anaweza tishia.
Alafu sasa wewe nao unaenda na sisi venye tuko hivi. Unajua Unajua mtu sasa akikuja aseme nyinyi wote chini na hii panga yake, sasa tutafanya nini?
Director songa.
Talala chini.
Mova ilikuwa wapi kumbe si hapa sio? Lakini hao ni wakufyeka tu huko.
Hiyo tena ni plan kitu.
Si plani Mova.
Walisema watatukujia bwana.
Walisema watatukujia. Eh. Director huko mbali.
Director, tukipiga kona utatukosa, ndio maana nilisema usonge.
Songa karibu, tusipige kona utukose. Ni aje? Ni kuni zinatafutwa. First I think ilikuwa hapa.
Yeah.
Eh. Sasa tunaweza ingia tuone. Mimi naogopa. Lakini ni kuingia tu.
Sasa nikiingia waliingia hivi ama
Waliingia, si tulisikia mtoto akililia hapa.
wako?
Eh. Tulikuta pikipiki na mtoto amemweka huko. I think this was the place. Naona vita tulifanya hapa mpaka nyasi imekauka. Kwa maana vita ilikuwa hapa. Angalia. Umeona mpaka nyasi imekauka.
Unaona vita ilikuwa hapa nyasi.
Na vita ilikuwa hapa mpaka angalia nguo huku, manguo ziko huko. Alafu ni manguo za watoto tu. Ukweli angalia one. Keti kuja umulike. Ni nguo ni hizi ni baby nini ya mtoto. Hizi za mtoto kujifunika akilala ndio hizo. Na hii ya mbele hiyo ni sweta kama mtoto. Ama ni za mtoto wako, angalia tuone. Nitafanya hivi kumbe ni za mtoto wako.
Naweza angalia njia sawa.
Pastor utaweka hii hapa kwa sababu sasa wewe ndo kusema. Ama unanga mfuko pale. Weka kwa ya ndani, sasa hapa wewe ndo kusema. Nguo za watoto ziko mingi. Eh?
Kuna kadhaa eh?
Sasa umeona pastor. Sasa mwafa tu let's back to our business. Umeona pombe venye zimenini huko.
Nimeona machupa huko.
Wanakunyanga huko.
Eh, sasa madam. Pastor.
Yes. Kweli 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 kweli.
So this was the location yenye mtoto alikidnapiwa, na before si tutoke hapa, usiwekelee kitu mbaya. Usiwekelee kitu mbaya. Hata pastor hafu kuweka nini chini, mimi naweza kushikia.
Haina shida, naweza nishikia.
Sasa before tutoke hapa, tukimbie tufike hapa, walituweka hapa chini wakatupiga piga sana. So before tutoke hapa tufike pale, kuna mwenye alitokea kwa pikipiki tu once kikafla. Na hiyo pikipiki ikafanyaje?
Wakachomoka.
Ikachomoka. So ulisema tukulete hapa.
Sasa nilitaka sana tufike hapa, sababu sasa tukiwa hapa tunaweza pata direction ya kujua chenye kilifanyika na tena pia kujua hasa mtoto yuko wapi.
Sisi
Hiyo ndio ile kitu ya maana sana.
Tukiwa hapa pastor, utatupea mwelekeo.
Tukiwa hapa we are able to locate and know.
Juu pia sisi tunatumia Google Map, imetuonyesha walikuwa Kisumu, wakaonekana Nakuru.
Yes.
Hiyo simu tulikuwa tuna track. Sasa hatujui, ikafika mahali ikasoma tena Kakamega.
Kakamega. Kakamega.
Yeah, so hatujui inasoma locations different. Ilisoma Kakamega hapo hivyo tu place inaitwa aje track. Ikasoma Kakamega tu kulikuwa nitaangalia tulikuwa tumeandika andika chini. Ilikuwa Kakamega wapi? Hapa?
Ilikuwa Kakamega, but unajua map mahali kama kuna green kinakuonyesha.
Sasa ilisoma Kakamega hapo.
Kakamega.
Kuna ka forest pia kalikuwa hapo Kakamega. Kalikuwa kanaitwa aje? So, okay.
Ilisema nini? Iliandika kitu kama Lugari, something like Lugari.
Lugari.
Lugari, kitu kama Lugari Kakamega.
Lugari.
So that was the thing, so we don't know. Pastor.
So what we shall do, we shall pray for clarity, tupate information kamili ya kujua hasa mtoto yuko wapi, na pia the next step ambayo tutachukua.
Kwa wapi, yeah.
Kuona tumeomba na tukapata thibitisho mtoto bado yuko hai, na pia tukaona mtoto yuko miongoni ya wengine. So it's like something that is going on. Watoto wanakidnapiwa, then wanalisabiwa in a place waiting maybe for the next move. So what we are going to do is to pray. Tuombe, na tukifanya maombi we shall get the direction.
Tujue mtoto wetu sasa yuko mahala fulani. And then from that point now we shall know what to do next, ndio?
Asante pastor. Kazi
So thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord.
nani Masi, hata kama utanini kuja usikoti hapa.
Mercy, Mercy.
Pia kamera ikuone.
Nataka ukuje hapa na ujipe nguvu. You are feeling to sit down, huh? Hmm?
Kama ni kukaa kaa.
Aya, keti hapa basi, keti hapa.
Si uko na leso? Kaa tu hapa chini.
Nataka nikuwekelee mkono. Through that I'll be able to know a number of things. So we ask of your power, we ask of your victory. Thank you Lord. We want to get the direction, we want to get the praise, how these people moved, the direction they took with our child Berida. Naona mking'ang'ana. I'm seeing you struggling with those people. And then all of a sudden mkatokelezea. You moved this way, then you connected this way, they connected this way.
Yeah, ni ukweli.
Na wakakimbia like so much in a hurry.
Yeah.
Wakatelemuka hivi. So wakati walipoenda hivi, after some time now you could not see them again.
Hatukuwa
Ikakuwa sasa hamwezi wafikia ama hamwezi waona tena.
ilikuwa pikipiki.
Now I'm seeing now the bike moving to the far end, then wakaturn, wakatokelezea kwa barabara. So nataka tufunge macho, we will get something. We will get something. We will get something. Because now what I'm seeing,
Sasa hatuwezi funga wote sababu place yenye tuko. Mimi
Kuna mipaka sasa ndio naangalia.
you're not safe. Eh?
we are not safe.
It's not a secure place.
Wacha niamini lakini yeah, thank you pastor.
Eh? Just open your eyes then. It's not a secure place. It's not a secure place.
Thank you.
Eh? So when I'm trying to locate the place, eh?
Thank you.
And I'm seeing now we are in Kakamega.
Yeah.
We are in Kakamega. And now in Kakamega, there is a forest called Lugari. A forest called Lugari. So you need to confirm whether there is a place called Lugari in Kakamega.
Hapo ndo ilipatikana Lugari iko.
There is a place called Lugari. It is like a, yeah.
Lugari Kakamega Lugari iko. Lugari iko Kakamega.
Lugari Forest
Iko Kakamega ama iko?
iko Kakamega County.
It is in Kakamega, Kakamega County. There is a place called Lugari. So that is where now the child is. The child is in that place. Wamefichwa wakiwa watoto wengi. And I know now the next move they want to do is like even to ask for money from the owners of the children. So now we will move to the place through prayers, and begin now to wrestle with the people who are holding the child. Then the next move shall be going to that place so that we may get our child back. Now we ask now, in the name of Jesus Christ, nyinyi mumeshika Belinda, tumeingia huko Lugari. We are now in Lugari, in Kakamega now. Nyinyi mumeshika Belinda, we are arresting you now. We are coming for our child in this place called Lugari, mahali mulishika mtoto. I'm seeing three men. Naona wanaume watatu. Three men. I'm seeing three men. Three men. And one of those three guys is look like a strong guy. Nakaa mtu strong, eh?
Mmoja alikuwa mzito.
A strong guy, short kiasi. Then he's the one who is like carrying out the whole process. Yeye ndiye mhusika mkubwa katika hiyo mambo yote. Yes, he's the one who is so much involved in that activity. And therefore now I want, nataka kumkosesha nguvu sahi sasa. Nataka kumkosesha nguvu. I want to make sure that he don't even understand himself before now we take the next move. I don't know the name of this person, but his name starts with B. B. I don't know the name of the person, but then the name starts with the letter B.
Hatuwezi mjua.
So we are arresting you. We are arresting you wherever you are. You got to release this child Belinda. Lazima utamwachilia. Lazima utamwachilia. We are connecting with the mother. Lazima utaachilia Belinda. I'm causing confusion in this camp. Mahali mmeshika watoto wote. I'm causing confusion through this mother. Mkaachilia huyo mtoto, mkaachilia hawa watoto ambao mmeteka nyara katika jina la Yesu Kristo. Munaenda kuachilia, munaenda kuachilia. Kuna kitu naona. These people, they are giving them food.
Wanawapea chakula.
Wanawapea chakula. They are feeding them. They are feeding them. So the children are not starving. Wanapewa chakula. They are feeding the children. Wanapewa chakula.
Yes, they are giving them food. They are giving them food. So now we don't know what they want to do next. Na ni kama kana kwamba wanapanga kafara because kumekuwa na kesi za watu.
Watu wa Illuminati.
Yes, wanapanga kafara, then the process what they normally do, they will take some time and then now take their private parts and do those kafara things. But now it will not happen to Berida. It will not happen to Berida. We take Berida. Berida will not die. Berida shall live. Berida will not be killed. Hatatolewa kafara. Berida hatatolewa kafara. Tunawashika mateka, tunawashika mateka. Mtoto wetu ataishi. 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 Oh. Ebu, can we hold her? Can we hold her? Can we hold her? I want you to call Berida again. Call him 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 again. You shall not kill this one. You shall not kill this one. Belida hatatolewa kafara. Hatatolewa kafara. Belida ataishi. Call Belida now. Call Belida now. We are connecting to you as a mother. Call Belida now. Call Belida now. Call Belida now. Belida ataishi. Belida ataishi. Now it is worrying. It is worrying because now the days are almost gone. The days are almost gone for them to do what they are planned to do. Only a few days. Only a few days.
So tuna have to
We are supposed to move very fast to this place. There are only like 2-3 days left before now they do whatever they want to do. Yes, it's like they are coaching these children for something. They are coaching them for something. Then they conduct a ritual. Yes. And now ritual is killing them. They are after their private parts. So we're going to move very fast. We got to move very fast.
people. Tutafika aje kanini? Tutafika aje huko Lugari?
Tutaingia live.
Tutafika aje Lugari?
Ndio nimekwambia kufika si shida, shida ni tutafika aje venye unasema.
Tulia.
Tulia mase.
Kujua tunaweza jua huko, lakini
Tulia.
Tulia mase.
kufika ndio shida.
Tulia mase. Tulia, tulia, tulia. Now what I'm seeing is, they are counting days. They are counting days. Now they perform rituals. And rituals, they are targeting their private parts. Yes. Ni kama hizo vitu kuna mahali kuna mahali hizo vitu zimeitishwa, lakini tunakataa na Berida na wale watoto wengine walio mahala pale.
Shetani ashindwe kabisa.
I'm sending confusion. Ninatuma giza mahala pale. Ninatuma giza mahala pale. Ninatuma giza mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Natuma giza. Wachaneni na watoto wetu, wachaneni na Berida na wale watoto wengine walio mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Natuma giza, natuma confusion, natuma confusion. Wachilieni watoto, wachilieni watoto, wachilieni watoto. Ni kumaanisha there's still something that is beyond the normal activities. Is now that thing of Illuminati.
Mwaka wachana na Illuminati.
Yes, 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 yes.
Afanye mambo yake.
Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see.
Wachana naye afanye mambo yake mama.
There is something that is beyond the normal operation. Yes. So there's something that has been done to the child that is now even affecting the mother. Yes.
Wako Illuminati.
Yes. Now you see now, something they have done, which now the mother is almost siding. Is almost siding. In the spirit, she's almost siding with them.
Yaani spirit yake inaanza kwenda na wao.
Yes, inabebwa na wao.
Mungu wangu.
Inabebwa na wao.
Mungu wangu. Anaweza fika mahali aanze kucooperate na wao.
Yes, that is the point now. That is the point. That is the point. That is the point.
What is this?
You got to be free now. Be free now. For the sake of Berida, be free. For the sake of Berida, be free. We set you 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 free. Maroho za Illuminati, mtaongea. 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 So wamemrushia that spirit.
Wamerudisha mama
Wamemrushia that spirit. Now you know what? Now we can get even information from her.
mwenyewe anaweza ongea.
We can get from her now.
Yes. Now we can get the information from her.
Pastor, mfanye aongee bana.
Now
Aongee.
utaongea wewe. Utaongea wewe. Mnataka jina Berida? Mnataka jina Berida?
Ah, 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 ako kwa msitu.
Mnataka jina Berida? Mnataka jina yeye? Mnataka jina yeye? Lazima utaongea. Mnataka jina yeye? Mnataka jina yeye? Ako wapi? Ako wapi? Ako kwa msitu.
Ah, ako kwa msitu, hata tunapanga kumpeleka Uganda.
Alipelekwa lini? Mnaenda ku Umesikia sasa?
Ah, tunapeleka Uganda leo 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 leo, tunapeleka Uganda leo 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 usiku tunampeleka Uganda leo leo, tunampeleka Uganda leo, tunamtoa kafara, tunamtoa kafara leo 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 leo, tunamtoa kafara leo, huyo tunamtoa kafara venye tulitoa babake, tunamtoa kafara venye tulitoa babake.
So I think Kakamega is now you see. Now you see. Aya, mnataka kumfanyia nini? Mfanyia nini? Umesikia sasa? Now. Sasa umesikia? Haya sasa.
Yeye anaongea ama ni nani anaongea?
Eh, tunamtoa
Ni huyu anaongea.
Yes.
leo, tunamtoa leo,
Now already that spirit is in her.
My God.
tunamtoa leo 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 leo, tunamtoa leo kafara leo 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 leo.
Hiyo roho tayari imeingia ndani yake sasa. Yes. So out. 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 Out of you. Lazima utatoka.
No!
Leave her.
No!
Leave her. Leave her.
No!
Out.
No! No!
Hebu shika saidi.
No!
Shika saidi.
Run! No!
Leave Berida.
No!
Leave the mother.
No!
Leave Berida, leave the mother.
No!
Mwachilie sasa.
No!
Mwachilie sasa.
Lazima aende!
Toka sasa.
Lazima aende!
Hataenda. Hamna mahali anaenda.
Lazima aende!
Toka sasa.
Lazima aende!
Sasa nikwambie.
Lazima aende!
Nikwambie.
Lazima aende!
Sibishani na wewe.
Lazima aende!
Sibishani na wewe.
Lazima aende!
Nahesabu mara moja mara tatu.
Leo naenda, leo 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 naenda, leo leo naenda.
I'm counting 1 2 3. I'm counting 1 2 3.
Haunifanyi chochote.
I'm counting 1 2 3.
Wewe ni mwanadamu, unifanyi chochote, unifanyi chochote wewe, haunifanyi chochote.
I'm counting 1 2 3. Mwachilie sasa. Mwachilie sasa.
Nimeshachukua nyota, nimeshachukua nyota yake, nimeshachukua nyota yake.
1 2 3. You see now. So now they take her. They want her not, they want now to cooperate with the whole activity.
Prophet ananishangaza. Huyu anahusikaje ama mbona anaongea?
Yes.
Anaongea hivyo kwa nini?
It happens, yes.
Pastor, mimi naomba tu niulize.
It happens. Yes.
Huyu mbona anaongea kitu kama hiyo?
Yes.
Wamechukua spirit ya huyu pia?
Already. They have taken her spirit now. Now they are trading with it. The concept ya roho yake ndio wanatumia sasa to do whatever they want to do with the child.
My God.
The concept of her spirit.
My God.
No. Now the demons and the whole activity inatoka from her, from her tongue. So pia ameshikwa nyara in the spirit. Even if we have her here in the physicality, she's not here.
Hayuko hapa.
Amechukuliwa. You see now, by the power of God,
Pastor, tutafanyaje? Anasema kafara nini yake inaitwa aje, nyota yake. What can we do?
yes, we got to restore the whole thing. To restore mtoto, the first thing we are going to do.
Na sasa tutafika aje? Mimi najiuliza Mofa, tutafika aje? Inaitwa aje?
Hiyo ndio kitu pia mimi najiuliza.
Inaitwa aje?
Wamesema what forest?
Sema Lugari.
Tutafika aje Lugari?
As you got to, you went.
Lugari iko Kakamega ama eh?
Lugari iko Kakamega, mimi kitu najua.
Sasa what about Uganda? Wanaongea kuhusu wanataka kumpeleka Uganda.
Yeah, good. Amesema they want to take her to Uganda, to take him to Uganda. Yes, to conduct the ritual.
But Kakamega to Uganda si mbali.
Kakamega to Uganda is not far.
It's not far.
So now what you're supposed to do is to know how to reach them. That is what is very, very important.
Ai, Pastor huyu ataamka aje sasa?
Now she's okay now. She's okay. She's okay. She's okay now. Now she's okay. Now she's okay. So the resistance was because now concept ya spirit yake ndio inatumika.
My people, acha tu mimi niongee ukweli. Mimi sina pesa. Juzi nilishikwa sijata heal. I spent almost 40,000 nilikuwa tu kwa kazi. Even now hata mimi sahi pesa sasa wakisema Lugari, ni Mofa tutaendaje Lugari?
Juu na then next thing tena tusipoenda watatublame.
That is the question. Tutaendaje Lugari? Mimi sahi ndaanzia wapi pastor? Ndaanzia wapi kufika Lugari?
Money is needed, yeah.
Money is needed here.
So, oh no, that should be the next move.
Wako Lugari kwa forest.
Yeah,
Mova, Lugari.
Of which hiyo forest hatuwezi enda peke yetu. Kama
Lazima tukue na askari, alafu we have to communicate kwa maaskari wa huko.
You are right.
Yeah, to have kuna communicate na maaskari wa huko. I don't know if I have the number, but nitajaribu kugoogle.
askari huko.
Yeah, hatuwezi tukikula tuwezi kosa namba ya huko.
We can get the number.
Okay. My people, mimi sina fare ya kwenda Lugari. If tu kama mtu atasema basi sisi tuende Lugari. Pastor, watu wakikubali tuende utaenda?
We shall go.
We shall go na tutapata watoto.
We shall go. We shall go.
Mova, just speak. Ongea.
Kitu mimi sina la kusema, kitu inanishtua.
Sitaki kuongea mambo mingi.
Mimi kitu sitaki kuongea juu pia mimi najiuliza tutafikaje huko. Juu hii story si ndo tulianzisha. Tukisema tuachie hapo watatublame sisi.
Tuko wapi?
Mova, ongea tu.
Anauliza kwa wapi?
Na wewe uko wapi?
Tuko wapi?
Tunasema?
Tuko wapi?
Tuko hapa. Hapa ni wapi?
Sijui.
Haujui penye tuko?
Mmenipeleka wapi?
Pastor, ongea na wewe, maybe unaweza elewa language yake. How will you manage to kufika sasa kutoka hapa saa hii ni 1500 mtu mmoja.
That's it.
Na lazima kama tumeenda lazima tuende
Mmenipeleka wapi kwanza?
It is okay. It is okay now.
na mama ya mtoto.
It is okay now.
Ama tunaweza enda alafu tutumie maaskari wa huko.
It's okay now.
Tumetoka wapi?
Hmm?
Tunaweza tumia maskari.
Tumeenda wapi?
Tuko mahali mtoto alikidnapiwa
Tutumie maaskari wa huko.
Ah.
na tumejua mahali mtoto yuko.
Sasa tuache tuingie tu live tuambie watu Mova.
Ni sawa? Tulia, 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 tulia.
Usijali, usijali. Everything is good. Uko tu, uko safe. So spirit ya huyu imerudi normal.
It is now okay. She's now okay.
She is now okay.
She's now very much okay.
Mimi sina pastor, kama uko na kitu ya kuongea ongea.
So what we can do, what is urgent and very important is reaching there.
Twende Lugari. Lugari.
Ni kufika huko Lugari. We'll rescue this child and maybe others that are there.
Umesema wako in 3 days left
3 days. They are counting 3 days. Wanahesabu siku 3, now they perform their rituals. Na umesikia akisema they are planning to do it in Uganda.
in Uganda.
Yes.
My people, my people, as you normally do, nyinyi wenyewe tusaidieni tufike Lugari. Lugari sio mbali. Lugari kama tunaenda mimi, Mofa, Pastor, mama mtoto na Kate, alafu tuangalie maskari wa huko, si ndio Mofa?
Askari wa huko tu.
Kama tunaenda hivyo 1 2 3 4 5, that is 7500. To and fro is 15,000. Kama tunatumia fare 1500 1500. My people, please, kama mnatupeleka twende hadi Lugari Forest. Najua forest iko Lugari kubwa sana. Hiyo forest sio ndogo. Hiyo forest sio ndogo.
Forest siko kwa vitabu ni kubwa.
Hiyo forest si ndogo hata hiyo forest. My people, tupeleke Lugari na waomba. We better tuingie live, we talk to you. Tupeleke tu Lugari. Hata kama uko na gari wewe tuambie. Tupeleke Lugari. Only that. Sisi hatuna gari, mimi ningeomba mafuta niseme mniegee kwa gari yangu niende mafuta, lakini mimi naomba tu tuko mimi, pastor, mama mtoto, Mofa na Kate. Maaskari tutaongea na wa huko Mofa. Tutaongea na maaskari wa huko. Tutanyimwa. My people, mimi sina lingine. I don't have much to say. Wacha tuone kama mkisema tuingie live tufike Lugari kwa forest, tutaenda. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.